Za NTV jioni. Na mara nyingi wazazi walio na watoto wachanga hugundua kwamba matatizo ya ngozi ambayo huwasababishia watoto maumivu makali, haswa pale yanapogeuka na kuwa vipele vidogo vidogo vyenye rangi nyekundu. Wanapoenda hospitalini, wakati mwingi wanaambiwa ni ugonjwa wa pumu ya ngozi au eczema. Wengi huwa hawajui tatizo hili linatokana na nini na linatibiwa vipi. Na basi katika makala yetu ya Kona ya Afya leo, Nuru Abdulaziz anaangazia maradhi haya.
Eczema au pumu ya ngozi ni ugonjwa wa ngozi unaofanya ngozi kuwasha sana, kuwa kavu na kupata vijipele vidogo vidogo vyenye rangi nyekundu. Ugonjwa wenyewe hushambulia watoto kwa wakubwa katika sehemu za viungo vya mwili kama vile mikononi, shingoni na miguuni. Kulingana na Daktari Jacqueline Kavete, ugonjwa huu ni wa kurithi.
Eczema iko na aina tofauti. Kwa hivyo kuna ile inaweza tokea hata mtoto akiwa mchanga sana, chini ya miezi 6. Sana sana wakifika miezi 6 na kuendelea pia wanaweza kuwa na aina ingine ya eczema.
Iwapo mtoto ameathirika sana, epuka kumwogesha kwa muda mrefu, tumia maji vuguvugu na wakati mwingine usitumie sabuni.
Ukipenda kutumia sabuni, unatumia hizi sabuni ambazo zinaitwa toilet soaps. Hizi sabuni zimetengenezwa haswa za kuosha ngozi. Sabuni za kuosha nguo ziko na kitu inaitwa detergent ambayo inaweza fanya ngozi inakauka sana sana. Watu wako na shida ya eczema wanaweza tumia mafuta ambayo imeandikwa cream. Kuna mafuta zingine zinaitwa ointment ambayo inakuwa more longer lasting, yani ukipaka haikauki haraka sana kwa mwili. Lakini ukionekana na daktari wa ngozi, then atakupa mashauri ili ijulikane kulingana na ngozi yako vile ameiona ni aina gani ya mafuta unafaa kutumia.
Pia ni muhimu kuzingatia nguo unazomvisha.
Unafaa kuavoid nguo ambazo ziko na synthetics, yani very artificially made. Kwa hivyo unatumia nguo kama za cotton ambazo ni soft kwa ngozi ya mtoto.
Ni bora zaidi kuosha nguo mpya kabla hujamvisha mtoto. Pia ni bora kuhakikisha kucha zake ni fupi kila mara ili kumzuia kujiumiza anapojikuna sana. Aidha, ni vizuri umpeleke hospitalini kupima mzio ili ujue kama kuna vyakula vinavyomsababishia hali hiyo.
Mara nyingi unapata watoto by the time wafike miaka 2, miaka 5, inaenda ikipungua, lakini si kwa wote. Wengine hata wakiendelea kukua wakubwa na watu wazima wanaendelea pia na huu ugonjwa.
Lakini je, kuna tiba ya kudumu?
Sana sana haijapatikana ile cure ama ile dawa ya kuiondoa kabisa. Kwa hivyo vile wataalamu ama madaktari wanafanya ni kuitibu, kufuatilia yule mgonjwa.
Nuru Abdulaziz, NTV.